Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mpaka sehemu fulani. Ukifika hapo utaulizia. Kweli nikaenda pale, nilipofika kuna kijana pale kwenye mlango pale, kuniona tu akaja mbio mlangoni. Anaembe anatafuna. Nikamwambia bwana, nakukusudia hapa, kuna watu wetu walichukuliwa wa Kiungoni juzi usiku, kwa hivyo nataka tuwaone. Ah, huwezi kuwaona. Unaona? Unaambiwa uje kesho. Mbona kuna taarifa kwamba watu washafariki? Bwana nakuambia uje kesho bwana. Kaona siwezi kubishana na watu ambao washazoea kuwa na mimi wasije wakanimaliza. Unaona? Nikatoka, nikarudi hapa nilipokuja, watoto wa marehemu wananisubiri kuwapa matokeo yalivyo. Nikawaeleza matokeo yanavyokuwa. Kumaliza pale nikakaa muda si mrefu, nikapigiwa simu ni mtoto wake yupo Rashid. Akanipigia, bwana ndogo uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Haraka uje Chake. Sawa daktari, baba ushauliwa na sasa hivi wako hospitali Monchari Chake. Uje. Nikatoka hapa na wenzangu tukachukua gari mpaka Chake Chake. Ulipofika kweli kuna vikosi vyote pale vishakuwepo, polisi, JKU na vyombo vingine vya ulinzi. Kwa kweli baada ya kufika pale ikabidi tukajitambulisha kwamba sisi ndio yule kijana wangu ndio akaenda akamwambia huyu ndio baba yetu sie. Baada ya baba huyu ashauliwa ni huyu aliyebakia, sababu tulikuwa tumebakia sie watatu. Kuna mdogo wangu huyu Hasani huyu hapa, lakini mkazi wa Unguja, kuna na mie, tulikuwa tumebakia watu watatu, lakini mmoja ndio ashamuondoa. Basi tukafuatilia pale, baadaye tukaekwa kikao juu hospitali pale, kuna unapanda ngazi kufika kule, kuna meza ya duara, kuna askari wote wa vyombo vya ulinzi na madaktari. Basi wakatuuliza maswali, nafahamu. Nikamwambia bwana, mimi huyu mmoja mtu huyu mzee ni kakaangu, mama mmoja baba mmoja. Basi tumewaita hapa mchukue maiti mkazike. Nikamwambia mimi siwezi kuchukua maiti, hawa walichukuliwa ni wazima, hawachechemei pahali. Unasikia, leo mtatupa ya maiti, hatuwezi kuchukua maiti. Unasikia, wakafosi pale na mambo si hatuyajui. Wakafosi pale kwa kweli, wakatumia nani hii, mtawakagua maiti. Naona tutawapeleka panapo maiti muwakague, mkishawakagua mtaangalia. Tukakubali kwenda kuwaona. Nikaonyesha kwangu mimi kwanza, tukiwa na mtoto wake Rashid. Kwa kweli akafunuliwa, alipofunuliwa nikamwambia alama hii alikuwa hana, na hizi alama hizi, na hapa kichwani walimpiga fimbo hapa, lakini sitoshe na huku kwenye misuli huku walipiga sana. Afahamu, nikamwambia hii. Lakini nikamwambia dokta, pindipo utatupitia kinyume dokta, utaeleza taaluma yako ilivyo, basi inshallah sisi tuampa Mwenyezi Mungu, wewe ndiye atakayekushughulikia. Dokta kwa kweli alishtuka na kauli hiyo. Daktari akanambia, bwana, kwa kweli nitatumia bidii yangu yote na hiki ni kipigo. Daktari, popote mimi nitatoa ushahidi kwamba hiki ni kipigo, lakini kwa sababu hapo wale, lakini sio sababu ambayo ilisababisha kifo chake, lakini alipigwa. Nasikia? Lakini akanivuta tena pembeni, akanambia, bwana, popote nitatoa ushahidi. Nafahamu? Basi lakini wakati tuachukuliwa process zile za nini, maiti hafla tukajiona hawapo tena. Washaletwa hapa. Bwana JKU wale wakaleta watu lori zima waje wachimbe kaburi huko. Walitokea Nsani huko. Unasikia? Yaani wakasema takuwa saa 5 ya usiku wazikwe. Leo leo. Sasa ndugu waandishi, jambo kwa hulielewi utakwenda tu. Unasikia? Utakwenda tu, lakini kwa kweli utaratibu uliotumika ni huo. Walitulia watu wetu ila hali na mjadala hilo. Waliwaua makusudi. Kwa sababu hiyo tuhuma wanaotuhumu hawajakamata na kitu chochote. Mtu ana umri, mimi ni kakaangu. Asekaseka kama hivi ninavyotembea mie, kweli huyo haja achukue nani gani? Kwa hiyo ndugu waandishi, hali ni hiyo. Tumedhulumiwa wazi wazi. Waliotudhulumu hatuwajui.
Sheikh awajua sababu ndiye aliyekundanjwa. Kwa hivyo kilio chetu sisi tutalia mpaka kiyama. Ikiwa hatukupata hapa, kesho yaumul kiyama inshallah Mwenyezi Mungu atatupa haki yetu. Lakini hatusamehe, hatusamehe, hatusamehe hata siku moja. Tulikuwa tumebakia mimi na yeye, wenzetu wote washaondoka, washakuwa mbele ya haki. Sasa hivi washatuacha wapweke kabisa hapa. Kwa hivyo sisi ndio maoni yetu baba. Saa 5 usiku. Mmoja wao walitumia nguvu zao wakamchukua, sababu mtoto wake huyu marehemu ni JKU na yeye. Sasa labda walitumia nafasi hiyo wakachukua wale maiti bila, yani walifika maiti hapa si karibu masaa 2 hatujafika si hapa.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.